Namshukuru Mungu kwa sababu ya hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati watoto wangu walikuwa Embu Kanja, nikawaleta hapa mbele, dadi akawatabiria. Mmoja akamwambia atakuwa daktari ambaye hatadunga watu shindano, alafu yule mwingine mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu kabla wapate majibu walikuwa na nini risasi slip zilikuwa huko shule, na Mungu akasababisha wakaitwa college mbili, moja ya Murang'a na nyingine Kisumu. Ile ya Kisumu ililetwa mwanzo, alafu hii nyingine ikaletwa ya pili. Rohoni mwangu nikasema wacha niwapeleke ile ya kwanza, kwa sababu kitu cha mwanzo ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule kijana anaitwa Enoch anafanya preoperative theater technology na yule mwingine anafanya nursing. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule alijifungua mtoto tukamwita Apostle Haron, akawa yeye alifanya teaching, hakuwa amepata majibu ile certificate, aka register portal ikakataa kufunguka huo mwaka uliofuatilia. Akanambia, mama, na mimi niko na 24,000 uniongezee ili na mimi nikafanye hiyo nursing. Bwana Yesu asifiwe. Nikapiga hesabu nikaambia baba yao, akanambia nitakuja tuongee. Nikaona muda unasongea, nikasema wacha nikachukue pesa. Nikapata pesa nikaleta hapa kwa madhabahu, kulikuwa kunajengwa ofisi. Nikasema hata simwambii mama na baba. Toe hii dhabihu kwanza, ofisi ya babangu iweko ndio, alafu niwapeleke. Nashukuru Mungu, hao watoto sahihi wako huko college wanafanya medical, watatu, wasichana wawili na huyo kijana. Sasa sikujua babangu alikuwa amefanya udaktari, lakini akakosa kazi, akatumikia Mungu mpaka saa hii. Nilimuita babangu huyo Enoch, ndio niliporudi akanipigia simu akanambia, huko Kisumu watoto wako wanafundishwa vizuri. Baada ya yule babangu kunipigia simu, wao wenyewe wakanipigia wakaniambia, mama, huku tunafunzwa vizuri. Nikamshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nimetoa dhabihu ya kwamba wafunzwe vizuri, nikafanya kumtestify mom. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sauti ikaniambia ushuhudie hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu shuhuda nyingine ilikuwa Disemba, tukawa tumemaliza siku ya mwisho wa lunch hours, nikawa nasikia vibaya, nikaombewa hapa na dadi, wakakaa pale mkutano na pastors. Nilikuwa na pesa, nimekuja nifanye shopping ya Christmas ndio nisirudi Kilifi. Baba akasema tutoe tent, nikalipa, nikatoa pesa ya tent, nilibaki na 600 kwa mkono hiyo siku. Kutoka nje ya gate nikapigiwa simu, mama yako yuko hali mbaya. Nikasema Mungu amponye. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kidogo hatua mbili, nikasikia nimekosa nguvu, nikasikia siwezi. Nilimpigia simu dadi hapo, hata nafikiri alishtuka, maana alitoka kuniombea, alafu nikapiga simu pale nje, nikamwambia mamangu ameambiwa ni mgonjwa, akanambia apone. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda na hiyo neno apone, nikifika kule hospitali kwa kwenye alikuwa amepelekwa, nikampata amefunguka, hata amepewa chakula amekula. Nikashukuru Mungu na alikuwa amekunywa maji. Lakini katika ile hali ambayo yuko yule mamangu angekuwa hakuwa hai, lakini yale maneno ya dadii yalinitia moyo na nikashikililia hivyo. Kuna siku nilikosekana wiki 3, nikawa nimegonjeka hii dengue fever na malaria zote kwa pamoja. Mama akanipigia simu na saa 1:30 nikamwelezea, alafu akanambia Mungu akutembelee. Nashukuru Mungu manake hiyo hali iliisha hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Kufikia Sunday nikaja, nilikuwa bado natetemeka, nikaa namuongelesha, akanambia tutaongea baadaye. Ndio nikamuona siku nyingine akasema leo uko na nguvu, na kweli ndio nilikuwa na nguvu, lakini hiyo siku nilikuja kwa imani kwamba nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii madhabahu ilinitendea mambo makuu, ililipa 6.8 million ya bradhangu Na imeponya mama yangu, imeponya hata babangu alikuwa alianguka akaumia mfupa wa shingo, lakini wako hai na wanamtumikia Mungu, na hawa watoto wangu wanaendelea kumtumikia Mungu, huwa wanatazama ibada zote. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa hii madhabahu imeniimarisha. Kwanza ilinipatia kazi. Nikiingia katika hii madhabahu sikuwa na kazi permanent and pensionable, lakini kupitia kwa mtumishi wa Mungu nikawa nikimsumbua sana, akaniambia uamini. Mara nyingi aliniambia Mungu atakushangaza. Nilikuwa nikipiga magoti namwambia Mungu, umeambiwa utanishangaza na babangu wa kiroho, huyu ndio Mungu ninayemuona, na nashukuru matendo ya Mungu nimeyaona. Bwana atubariki. Nitashuhudia ushuhuda mwingine siku nyingine.
Amen. Tumpe Yesu makofi.
Asante.
Glory. Wow. Mungu amekushangaza.